Ati kwa sababu wameona tumewashinda na mpango na tumewashinda na akili, sasa wanauza porojo ati oh, hata huyu Ruto akishinda ati sijui wataniibia kura, ati sijui wataninyang'anya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kongowea, nyinyi mkiniona mimi ni mtu yenye sura ya kuibiwa kura mimi? Hawa jamaa wataniibia kura? Hawa watajua hawajui. Mimi nawauliza, si tulishindana na wao hapa Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wale pale Kiambu? Pale Kiambaa si tuliwashinda? Tutawashinda tarehe 9 mwezi wa 8 na hakuna kitu watafanya. Unajua mashindano ni kati ya mzee wa kitendawili na Hasla. Si hapo ndio mashindano? Si ni kati ya mzee wa kitendawili na Hasla? Mimi nawauliza nyinyi, mimi nikiwa deputy president, tumejenga barabara kilomita 10,000. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Tumejenga technical training colleges Kenya 170. Mimi nawauliza nyinyi, wakati bwana Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Mombasa iko wapi? Kuna kazi yote amefanya hapa Mombasa? Kuna mpango yote amefanya hapa Mombasa? Sasa mimi nauliza wewe, kama mtu hajawahi kupanga chochote, miaka ndio hiyo sasa imefika 80, sasa ndiye ataanza kujua vile ya kupanga ati maendeleo ya Kenya? Mimi nawauliza, kwani huyu mzee wa kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si sisi tunamjua? Kwani ni mtalii amefika hapa ati hatumjui? Si tunajua mzee wa kitendawili? Si ni yule amevuruga hii serikali yetu ya Jubilee? Si ni yule amesambaratisha mpango ya Big Four? Si ni yule anakataa matokeo ya uchaguzi?